Bwana, neno limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Alhamis, juma la 17, kipindi cha kawaida, mwaka B wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Yeremia sura ya 18 aya kwanza hadi ya 6, na somo la Injili kama Injili ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo sura ya 13 aya ya 47 hadi 53. Karibuni tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, ufalme wa mbinguni umefanana na juya lililotupwa baharini, likakusanya wa kila namna, hata lilipojaa walilivuta pwani. Wakaketi, wakakusanya walio wema vyomboni, bali walio wabaya wakawatupa. Ndivyo itakavyokuwa katika mwisho wa dunia. Malaika watatokea, watawatenga waovu mbali na wenye haki, na kuwatupa katika tanuru ya moto. Ndipo kutakuwako kilio na kusaga meno. Yesu aliwauliza, mmeyafahamu hayo yote? Wakamwambia, naam. Akawaambia, kwa sababu hiyo kila mwandishi mwenye elimu ya ufalme wa mbinguni amefanana na mtu mwenye nyumba atoaye katika hazina yake vitu vipya na vya kale. Ikawa Yesu alipoimaliza alitoka akaenda zake.
mifano hiyo,
Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Wapendwa taifa la Mungu, katika somo la Injili tulilolisikia hivi punde, tuongozwe na ujumbe unaosema tuukimbilie ufalme wa mbinguni. Wapendwa taifa la Mungu, katika somo la Injili tulilolisikia sura ya 13 aya 47 hadi 53 ni mwendelezo wa mifano aliyotoa Bwana wetu Yesu Kristo juu ya namna ufalme wa Mungu ulivyo. Katika Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 13 aya kwanza hadi 53, Bwana wetu Yesu Kristo anawafundisha wanafunzi wake kwa mifano namna ufalme wa Mungu ulivyo. Wapendwa katika Kristo, mfano anaotoa katika somo la Injili ya leo anaufananisha ufalme wa mbinguni na juya au wavu ambao hutupwa baharini na kukusanya kila kilicho baharini, chema na kibaya. Na baada ya kutolewa nje huchambuliwa kwa kutengwa, chema pembeni na kibaya hutupwa motoni. Taifa la Mungu, katika dunia hii au ulimwengu huu, sisi wanadamu ndio tunaofananishwa na vitu vilivyokusanywa kutoka baharini, ambavyo baada ya maisha yetu ya hapa duniani tutahukumiwa kutokana na matendo yetu. Kutokana na matendo mema tutatenganishwa kama mchungaji atenganishavyo mbuzi na kondoo, yaani wema watauona ufalme wa Mungu na wabaya watatupwa motoni. Wapendwa taifa la Mungu, kama Bwana wetu Yesu Kristo anavyofananisha ufalme wa mbinguni na lulu ambayo imesitirika katika shamba, Rejea Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 13 aya 44, au kama mfanyabiashara mwenye kuitafuta lulu nzuri, rejea Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 13 aya 45. Nasi tunaalikwa kuutafuta ufalme wa mbinguni kama tunavyoyatafuta mambo ya ulimwengu huu. Wapendwa taifa la Mungu, katika ulimwengu wa sasa, wanadamu tunapenda zaidi kutafuta mambo ya ulimwengu huu na kuacha mambo ya kiroho ambayo ndiyo hutufikisha kwenye ufalme wa mbinguni. Taifa la Mungu, ili tuweze kuurithi ufalme wa Mungu, tunaalikwa kuwa wema, yaani kuwa na matendo mema, kama kuzishika na kuziishi amri za Mungu na za kanisa, kuwajali wenye shida mbalimbali, yaani kufanya matendo ya huruma kwa wahitaji. Hapo tutaweza kuurithi ufalme wa mbinguni. Pia tunaalikwa kutumia vizuri vipawa au karama tulizojaliwa na Mwenyezi Mungu kwa sifa na utukufu wake. Karama hizo zitufanye au zitusaidie kutufikisha na kuwafikisha wengine katika ufalme wa mbinguni, na si kuwakandamiza na kuwapotosha wengine ili sisi tuonekane bora zaidi, hasa kwa kutumia vipawa au karama zetu kwa kutafuta umaarufu na si kwa kusaidia wengine. Wapendwa taifa la Mungu, swali la kujiuliza, je, katika siku ya hukumu tutakuwa upande gani? Je, tutakuwa upande wa waovu au upande wa wema? Hivyo tuombe nguvu ya Roho Mtakatifu ili tuweze kuishi vyema kwa kuziishi amri za Mungu na za kanisa. Pia tuweze kutumia vipawa vyetu vyema, si kwa manufaa yetu, bali kwa sifa na utukufu wa Mungu Baba. Ninakushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Frederick John Filipo wa shirika la wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.